Nimepata nafasi ya kutembelea viwanda hivi vya LODHIA. Lengo letu kama serikali ni kwamba tunatoa taarifa kwa wananchi jinsi ambavyo uwekezaji unazidi kukua katika nchi yetu. Kwa kutembelea viwanda ni fursa ya kuona kwamba yale ambayo tunayapata kwenye makaratasi kwa maana ya taarifa ni kweli yanatokea katika viwanda. Na nimefurahi kwamba kiwanda chetu hiki cha LODHIA cha nondo ni miongoni mwa viwanda 19 hapa nchini. Na kwa sasa naweza nikatamka kama nchi kwamba mahitaji yetu ya nondo nchi nzima ni tani 600,000 kwa mwaka, na viwanda vyetu vyote 19 kwa ujumla wake vinazalisha tani 1,200,000. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuna mahitaji, tuna uzalishaji wa kutosha na kuzidi mahitaji. Kwa maana hiyo, kimsingi kama nchi hatuna sababu kabisa sasa ya kuagiza nondo kutoka nje. Kwa hivyo hii ni habari njema kwamba mahitaji muhimu ya nchi tunaweza kuyakidhi katika mtindo huo. Kwa kazi yetu kubwa kama serikali ni kuweka mazingira mazuri ili viwanda vyetu hivi viweze kushindana ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika kwa ujumla. Na tunalo soko kubwa la Afrika Mashariki kwa maana ya CFTA ambayo tumesaini sisi kama nchi. Kwa tunayo fursa ya kuuza nondo nje ya Tanzania. Lakini pia tunayo fursa kama serikali kuweka mazingira ya kuepusha uagizaji wa nondo kuingia nchini ovyo ovyo kama sehemu muhimu ya kulinda viwanda vyetu. Lakini pia nimefurahi kwamba kiwanda chao cha mabati na chenyewe kimepanuka. Kwa hiyo sasa tuna viwanda vinne vya mabati kuzalisha mabati Tanzania, na vyenyewe kwa kweli kwa kiasi kubwa vinakidhi mahitaji ya soko letu. Kwa hivyo
Leo tumeona kwa macho yetu uwekezaji mkubwa unaofanyika katika mkoa huu wa Pwani. Nasi kama wabunge wa Dar es Salaam tumeangalia na tumeona na tunashawishi wawekezaji wengine nao waje mkoa wa Dar es Salaam, kwani bado tunayo maeneo ya Kigamboni na maeneo mengine ambayo yana nafasi kubwa ya uwekezaji. Lakini pia leo tumefanikiwa kujua, kuona hali halisi ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali katika nchi yetu au katika mkoa huu wa Pwani. Tumeona jinsi nondo zinavyozalishwa, tumeona mabati yanayozalishwa, lakini pamoja na yote tumeweza kufanikiwa kutambua hata changamoto mbalimbali ambazo zinapata wawekezaji wetu wa ndani. Tunatambua wao ni watu muhimu kwa sababu wanatengeneza ajira kubwa sana kwa wananchi wetu, wanawapa ajira, lakini hata wakazi wa maeneo ambayo wanazunguka kwenye eneo hili wameweza kupata riziki zao za kila siku kupitia miradi hii. Hivyo tunawapongeza sana wawekezaji hawa na tunatamani waendelee kuwepo katika nchi nzima.
LODHIA leo amewekeza karibia dola milioni 102 kwenye hizo LODHIA Group. Kiwanda cha bati cha LODHIA ambayo kinafanya kazi sasa hivi imewekeza dola milioni 52 za Kimarekani leo. Kwa hiyo kinahitaji kapeo kipaumbele kwenye bidhaa hizi, tuangalie ka ushuru kanafanyika vipi, kwa sababu ikiwekewa safeguarding sio kwamba bei itapanda kwenye bidhaa, lakini viwanda vitaendelea kufanya kazi. Sasa hivi tuko kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu inferior goods zinaingia hapa, ambaye tukisema Kiswahili bati ambaye haziko kwenye viwango vinaingia sokoni, vinawaumiza wananchi. Baada ya muda unakuja kuambiwa kwamba kiwanda hiki ndio hakifanyi vizuri, lakini kiukweli ni bidhaa zinazoingia hapa nchini ziko wafifu. Kwa sisi hapa na wabunge wameangalia kwamba kweli kuna ubora hapa ndani. LODHIA Industry wameajiri watu 2200 wa Kitanzania leo. Na kwenye nondo tunazalisha tani 450 kwa siku. Sasa angalia uhitaji wa nondo hapa nchini, tuna viwanda 19. Viwanda 19 vya nondo hapa nchini, uhitaji wa nondo hapa nchini ni tani 600,000. Lakini ukifanya hizi viwanda vikifanya kazi vyote ni tani 1.5 million. Kwa hiyo hatuna haja ya kuingiza nondo tena hapa nchini. Kwenye bati.
Nashukuru. Mimi naitwa James Maziko, ni mkurugenzi ambaye nasimamia kutoa huduma kwa wawekezaji hapa TIC. Leo tumeambatana katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mipango na Uwekezaji kutoka Ofisi ya Rais akiwa na wabunge.
Tumeweza kuona kutembelea kiwanda hiki cha LODHIA ambacho kinatengeneza vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwa ni pamoja na hizi sim tank pamoja na mabati na nondo. Kifupi, huyu ni mwekezaji wa kimkakati tunaita ni strategic investor ambaye TIC pia imemtolea cheti cha kupata vivutio mbalimbali, lakini pia tunashukuru kwa mazingira makubwa ya uwekezaji ambayo yamesababishwa na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano. Na hawa ni kampuni ya wazawa, walianza kidogo, lakini unavyoweza kuona wamepanuka katika kiwango kikubwa kwa maana ya mtaji waliowekeza, teknolojia wanaotumia na ajira za kutosha.